Nani kama hivi unatagia kwa sababu maybe hata
Requirements of the code of conduct. Because will not be good for you, will not be good for
One, nimepata nafasi ya kujua yule mwenye amekuja kusimamia uchaguzi hapa kaunti ya Kakamega. Ni mgeni kwetu, he has not been here before. Mr. Joseph Ayata, I'm happy to have met him today. He's a gentleman and I want to thank IEBC because wametuletea ofisa ambaye ako na experience ya kutosha. The people who cause insecurity are not the voters. They are not the police. It is not IEBC. The people who cause insecurity are candidates. So I want to appeal to myself, appeal to my competitors, and appeal to all other candidates in all other positions that this is our county. We don't want our county to emerge as a violent area.
These are things to do with the requirements for clearance as a candidate. So the officials of IEBC have taken us through what requirements they are, the legal requirements that each of us must have in place to be cleared, those who belong to political parties and those who are running as independent candidates.
My name is Kairan Abasenge. I'm an aspirant for the senatorial post as an independent candidate. And I think this time the voters have decided that they are going to give independent candidate votes.
Tuko hapa IEBC, tumekuwa kwa mafunzo, tumechagua tarehe yenye tutapeana makaratasi. Kwanza mimi nataka kushukuru hawa mama wenzangu, nataka niwapongeze kwa maana kwa kila party wamechaguliwa, na mimi nataka kusema wakiwa hapa wanajaribu kabisa. Na mimi nasema ya kwamba sisi wamama tukitafuta kura, jamani, tusitukanane, tutafute kura kwa amani. Tusifanye ile yenye unaenda kwa mitandao unatukana mwenzako, hata maneno yenye hata iwezi semekana. Na sisi kama kina mama, tukue wa ANC, tukue wa ODM, tukue wa Kenya Kwanza, tukue wa Azimio. Sasa tuache mambo ya vyama na tuache mambo ya ukabila. Uwe Mkamba, uwe Mluya, uwe Mjaluo, uwe Mturukana, uwe Mteso na kabila mbalimbali, tunasema ya kwamba sisi wote tuangalie Martha Karua kama mama, mama mwenye tukimsupport atafanya sisi wamama wenye tuko hapa pia tuende juu.
We are sisters here and we are looking for one seat. And of course, at the end of it all, one will emerge a winner. So for that case, we say that let the best candidate win at that day or on that day, on 9th. But again, let us remember the mandate that comes with this seat. It is empowerment of women, empowerment of youth, and even the community. And for us, we are in this race because we do not want to be marginalized, to be called that we are only hanging on men's court.
Na wamesisitiza sana mambo ya amani, wamesisitiza sana mambo ya kufanya mikutano ya amani na kuhakikisha kwamba tumefuata sheria, na tumeelezwa kwa urefu ni mambo gani ambayo yanaweza fanya mtu akaweza kutolewa na asipate nafasi ya kuweza kuomba kura.
Mwanaume ambaye ameshindwa, wacha aende ajaribu women rep. Hiyo neno si nzuri sana. Tuipe ile sifa, ile respect ambayo kiti inahitaji. Na sisi ukituona hivi, sisi ndio magavana wanawake ambao sasa tunatembea. Na we are not embarrassed because mahali governor anakanyaga, mahali senator anakanyaga, 12 sub counties, sisi tunakanyaga tukitafuta hiyo kura. Sasa sisi pia tuko strong. Wale wameanguka waanguke, si ati wakuja hapa sasa ati wanataka women rep.
Also advocating for other women and other even men. We are here as you see the rest of us here, they are also vying for the same seat. We are all vying for the seat of women rep in Kakamega County. And we want to say that let the rest learn from that, that we are advocating for peace. Let there be peaceful campaigns. Being opponents on the same seat does not mean you are enemies.
Yes.
I think
So this is a summary how.